Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, pamoja na Paula na Marioo. Juma Lokole, Paula na Marioo. Na hapa bwana kuna hii video ambayo niweza kukuletea, ilikuwa ni siku ya jana. Marioo akiwa photoshoot na Paula, mwanamke wake huyu. Alafu hapa Juma Lokole bwana ameiposti pia hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba ni kitu gani unakipenda kwenye hii kapo, kitu gani kinakuvutia kwenye hii kapo? Akaja akasema utulivu waliokuwa nao kipindi wanaficha mimba, wakaacha kukaa midomoni na machoni pa watu, wakiendelea nao kwamba wakiendelea nao huo utulivu watafika mbali sana. Na Kapaula kakijishusha chini kidogo maana kana majibu. Nakumbuka behind the Grammy alivyokuwa anamjibu mama yake hovyo da. Yakaja akasema kwamba mimi ni shabiki sana wa Marioo, lakini naona kabisa faida yote aliyoipata kwenye muziki anaitumia huku akapendwa sababu ya pesa anazozitoa. Yakaja akasema umbea mwanaume haufai. Yakaja akasema kwamba na mtoto atazaliwa, kwamba na mtoto atamzalia, so kipi kinakuuma? Kwa sababu kwamba sione tatizo mimi hata zikitumika, kwanza kambebea mimba yake, lakini pili wanatarajia mtoto kwamba wanatarajia mtoto. Wewe unafikiri wanawake wa siku hizi wanataka kuzaa? Nashukuru kwanza hata kwamba nashukuru kwanza hata akala pesa zote. Wanaume wangapi twawaona wanapoteza nguvu zao, miaka inaenda, familia hakuna. Acheni chuki bwana, mwacheni mtoto wa watu waishi maisha yao. Okay, huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba hii kapo jamani itadumu sana. Mimi naiona mbali. Yakaja akasema kwamba itadunda na Whozu ilikuwaga ni ya hivi hivi. Anasema tuombe tu Mungu asiachane. Yakaja akasema kwamba tumbo la Paula do. Yakaja akasema kwamba ndio maana hamuoneshwi hadi wakizaa, maana kwenye kujaji watu waga mjambo. Yakaja akasema mimi naona ushamba tu kuonesha huo mtumbo, mwisho uzae mtoto ambaye ana upungufu fulani. So hapa anasema kwamba yeye anaona ni ushamba kuonesha tumbo, mwisho azae mtoto ambaye ana upungufu. Anasema raha, anasema kwamba kumbe raha na mlianza wazazi wenyewe ujinga tu, pana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba kumbe ni kweli bora mwanaume akupende sana kuliko wewe unavyompenda. Yakaja akasema pia kwamba anachopendezwa nacho kwenye hiyo kapo ni kwamba hawaendani ila hawajali wao, wamependana basi natosha. So hapa anasema kwamba hawaendani lakini wao hawajali hilo, wanapendana na mambo yanaenda. Kwa sababu kwamba Mungu atusamee, siku hizi mitandao tunaipenda kuliko Mungu. Hiki kitu ni baraka, kuna wengine wanakililia ni huzuni. Kwa sababu kwamba nakuona mara nyingi sana na comment kibusara sana. Ubarikiwe, ila hiyo profile yako haileti picha nzuri, ni maoni tu. So hapa anasema profile yake haileti picha nzuri, by the way ameweka kalio. Akaja akasema sawa, usijali nitaitoa. Akaja akasema kwamba hawasikilizi, hawawasikiliza wajinga wanachokisema. Huyu akaja akasema kama unaipenda couple like hapa, kwa sababu kwamba wanafuata mambo yao tu yani. Kwa sababu kwamba couple itadumu sana hii. Kwa sababu kwamba maisha yanaenda kasi, Paula naye jamani anaenda kuwa mama. Kwa sababu kwamba kuna wanaume wanapenda bwana. Kuna wanaume ambao wanapenda bwana. Kwa maana yake watu wanamuona Marioo kiukweli anampenda sana Paula. So huyu hapa anasema kuna wanaume wanapenda bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba wanafata mambo yao tu, hawasikilizi ya watu. Na by the way hicho ndicho ambacho Paula pamoja na Marioo wamefaulu sana kufanya mambo yao bila kuangalia watu wanasema nini, yani hawaendeshwi na mitandao. Huyu akaja akasema pia kwamba maisha yanaenda kasi sana Paula, okay. Yakaja akasema kwamba wadogo kiumri lakini penzi lao ni la uaminifu.
Yakaja akasema Wanyamwezi sana, kwa sababu kwamba the way they are class na anasema na Sashi they don't have time to prove a point. Yakaja akasema Marioo anavomkea mke wake, mimi napenda, kwa sababu kwamba anampenda Paula ise hana mbambamba, akipenda anapenda kweli, Mungu awalinde. Kwa sababu kwamba kila kitu kiko moto, Marioo na Paula, Mungu awaweke pamoja. Kwa sababu kwamba Bongo Movie yote si mashangazi tena. Anasema kwamba ila wamekuwa mibibi. Yakaja akasema pia kwamba sipendi chochote few. Yakaja akasema kwamba anampenda Marioo, kijana na busara. Kwa sababu kwamba mimba moja picha bilioni dola baby. Mimba moja picha bilioni dola baby. Yakaja akasema nawapenda, wamepoa hadi raha. Mimba imenivutia sana hiyo. Kwa sababu kwamba mimi hakipo ninachokipenda, ila wapendane wale mtoto wao vyema inatosha. Yakaja akasema kwamba mimba tu mimi ndo naipenda. Kwa sababu kwamba si hakuna matata basi. Yakaja akasema maamuzi yao ni magumu sana. Yakaja akasema nawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu aishi milele. Kwa sababu kwamba yani mapenzi ya watu then sisi ndo tupende. Yakaja akasema pia kwamba watazaa mtoto mzuri sana hawa, sema atakuwa na mdomo mkubwa kidogo. Yakaja akasema pia kwamba sina nachokipenda, napenda mahusiano yangu hivyo tu. Yakaja akasema pia kwamba wamepoa kinyamwezi sana, kwa sababu kwamba hilo tumbo ndo tunalolipenda, kwa sababu kwamba ni wadogo lakini wanajielewa sana. Kapu imepoa kama mkojo wa mjusi, kwa sababu kwamba biza na mambo yao, hakuna heka heka. Yakaja akasema nyimbo za Marioo tu mimi ndo nazipenda, kwa sababu kwamba wimbo wa Rayvanny ndo naupenda. Akiweka emoji ya kucheka.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.